Ni moja ya waandishi wa habari wa chama cha soka mkoa wa Dodoma, Dorefa. Yeah.
Lakini moja ya cheo ambacho tunakifahamu sisi kutoka kwako ni msemaji wa timu ya Baobab Queens. Hujakitaja hicho, sababu nini?
Ni kweli nimekuwa nikiitumikia timu ya Baobab Queens kwa takriban mwaka mmoja sasa na nusu, na naamini kulingana na makubaliano tuliyoweza kuzungumza na uongozi, tumekubaliana pande zote mbili kwa ajili ya maslahi ya pande zote mbili, niweze kupisha na kwenye nafasi hiyo, kwa sababu nina majukumu mengine tofauti na hayo. Kwa hiyo nimeona nitashindwa kuitumikia vizuri klabu ya Baobab. Kwa hivyo nimeomba mimi mwenyewe kwa ridhaa yangu kupumzika ili niweze kufanya masuala yangu binafsi.
Taarifa ni kwamba zinaenea kwamba wewe umeondoka pale kutokana na wao kutokutimiza yale mambo ambayo ulikuwa unahitaji binafsi katika msimu huu hapa, na umeona bora utoke mapema katika timu hii ya Baobab Queens.
Hayo unayozungumza mimi sijazungumza na mtu yoyote, na ndo kwa mara ya kwanza mimi nazungumza na wewe kwa sababu kitu pekee nilichoweza kukizungumza ni kile tu kuandika kuwashukuru viongozi pamoja na wadau wa soka la Dodoma. Mbali na hapo sijazungumza na mtu yeyote. Kwa hiyo hizo story unazozisikia labda tu nimeamua kutengeneza na yule aliyokuja kukupa hiyo taarifa. Mimi siwezi kuongea vitu kama hivyo kwa sababu makubaliano ya mimi na uongozi yako baina yangu mimi na wao. Kwa hiyo sidhani kama kinachonitoa pale ni hicho ambacho unakizungumza. Nimesema nina masuala yangu binafsi, kwa hiyo naomba liheshimike tu hilo neno kwamba nina masuala yangu binafsi.
Na unafikiri kwa muda uliokaa Baobab Queens kuna kitu chochote ambacho umekifanya au unahisi baada ya wewe labda kuna kitu ambacho hujafanya sawa ndio maana umeweza kuachana nao?
Siwezi mimi kwa nafasi yangu naweza nikaona nimefanya kitu, lakini kuna watu nje wananipima, naamini na wao wameona kile ambacho nimeweza kukifanya. Kwa hiyo nimehudumu kwa huo muda na mafanikio yaliyoweza kupatikana yameonekana, lakini kama kuna mapungufu kwa sababu ni ya kiutendaji na kibinadamu lazima yatakuwepo. Kwa hiyo kama yapo basi naamini kwamba wameyaona na watakwenda kuyafanyia kazi. Kama kuna mtu mwingine atapatikana basi atakwenda kuyafanyia kazi yale ambayo mimi nilikuwa nimepungukiwa.
Na inasemekana kwamba kuna timu hapa Dodoma, labda karibuni hapa kuna timu Dodoma itakutangaza pia kama msemaji wako.
Nimetoka kuzungumza mwanzo, inaonekana kwamba kuna story ambazo mmeamua kuziweka ambazo inawezekana zikawa zina ukweli ama hazina ukweli, lakini mimi sijazungumza na mtu yoyote yule kuhusiana na mimi kutoka au kwenda sehemu nyingine yoyote. Mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe, mimi nipo nyumbani na naamini toka asubuhi tumekuwa pamoja mpaka muda huu tuko hapa. Sijaenda sehemu yoyote, sina nani yoyote, bali nina mambo yangu binafsi ambayo nayashughulikia. Kama yatakuwa vizuri basi kila mmoja ataweza kufahamu na kujua nini ambacho nakwenda kukifanya. Kwa sasa itoshe kusema ni moja ya waandishi wa habari wa chama cha soka mkoa wa Dodoma, Dorefa.
Na ikitokea labda kuna timu yote hapa Dodoma na nje ya Dodoma inakuhitaji kama msemaji kwa sasa hivi, hasa ukizungumzia umeshakuwa katika timu za wanawake hizi, ikitokea timu nyingine yote ya wanawake au hata wanaume, utakubali kwa sasa hivi kwenda?
Kama nitakuwa nimekamilisha masuala yangu binafsi ambayo nimeyazungumza bado nayashughulikia, basi nitaangalia na kuona kama naweza kwenda kuifanya.
Kwa maana maslahi.
Sijazungumzia masuala ya maslahi, nimesema kama nitakuwa nimekamilisha masuala yangu binafsi ambayo nayashughulikia kwa sasa, na kama kuna hiyo ofa imekuja, basi nitaweza kwenda kujiunga nao, wala sitakuwa na tatizo.
Na labda Baobab Queens unawaambiaje?
Mimi niseme kwamba Baobab ni moja ya timu nzuri. Ni timu nzuri kwanza. Hata msimu huu umeona usajili umefanyika ni mzuri, na imani ni timu ambayo itakwenda kuwa na ushindani mkubwa kwenye ligi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kuondoka kwangu hakufanyi timu isifanye vizuri, kwa sababu kwanza sikuwa sehemu ya benchi la ufundi, ni mimi ni ofisa habari. Kwa hiyo jukumu langu ni kutoa ile taarifa ambayo napewa na benchi la ufundi pamoja na viongozi. Kwa hiyo kwenye upande wa nini nakisema, mimi niseme tu kwamba wadau waendelee kutoa support, lakini nami pia nitakuwepo moja ya sehemu ya wadau ambao tutaendelea kuipa support team ili iweze kufanya vizuri kwenye ligi kuu.
Na labda kwenye soka la wanawake ukiwa kama msemaji, na labda ni kitu gani ambacho ulikuwa unapenda jamii sana itambue kwenye soka la wanawake, na umekuwa na sasa hivi kuna uzoefu fulani unao kwenye soka la wanawake, unafikiri ni kitu gani ambacho jamii unaweza kaambia kuhusiana na soka la wanawake kwa sasa?
Kitu kikubwa ninachoweza kukisema ni kwamba soka la wanawake ni moja ya kazi kama kazi zingine, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanachukulia labda ni sehemu ya kuja kupoteza muda, lakini ile ni ajira kama zilivyo ajira zingine. Mchezo wa mpira wa miguu kama wanaume ulivyo wanavyoajiriwa na wanawake pia wanaajiriwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kama unapata fursa ya kuwa na mtoto au ndugu yako ambaye ana uwezo wa kucheza mpira, basi mpe ruhusa akacheze mpira, kwa sababu tunaamini kwamba tusififishe vipaji bali tuvionyeshe vipaji ili viweze kuonekana na kuvifanyia kazi, ili kile ambacho ataweza kufanikiwa kukipata basi akakipate na akaonyeshe alichonacho.
Na kwa kumalizia, tukiacha timu ya wanawake kwa Dodoma na timu zote ambazo ziko Dodoma, una neno gani kwao?
Kwanza wajiamini kwamba wanaweza kufanya chochote kile na kwa wakati wowote na kwa mazingira yoyote, lakini pia waamue kama wameamua kuwekeza kwenye mpira basi waendelee kuongeza juhudi na bidii kwenye kuhakikisha kwanza wanawapa maslahi mazuri wale ambao wanazitumikia zile timu kuanzia wachezaji, lakini pamoja na benchi la ufundi ili waweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hayapatikani matokeo mazuri kama timu haziwi vizuri kwenye kila kitu.